Na unisaidie kama na wewe pia umeona kama mimi. Mwanzo ilikuwa inaonekana kama viongozi, na hata ukisoma barua nyingi za mwanzoni kabisa zilikuwa zinaeleza kwamba huu ndio msimamo wa uongozi, na ulikuwa ukiziona zimeandikwa na uongozi wa Young Africans, eh?
Yeah, nakumbuka.
Nakumbuka eh? Na nakumbuka tulikuwa na mjadala pale.
Kwanza ya kwanza ilikuwa ni management na nyingine ilikuwa ni CEO.
Ehe, manake ndo uongozi.
Sasa
Unajua eh? Mpaka ukawa unasema sawa uongozi, lakini tulitamani iwe imesainiwa na aidha kwa kitengo cha habari au nani na mazingira hayo. Lakini ukiona kwa ukubwa wake ni kwamba viongozi wao ndio walikuwa wanaonyesha msimamo wa club.
Alipush. Na jana nilisikia
Jana wale ni wanachama wakongwe na wazee wa club ambao kwenye katiba mpya sijapitia vizuri kujua nafasi yao kwenye timu, ila najua nafasi ya mwanachama na nguvu yake kwenye timu. Najua wazee sijajua kwenye timu wanathaminika kwa kiasi gani, lakini wanachama najua, sio wana asilimia zao zile ambavyo pia wana maamuzi. Huoni kama wazee kuzungumza tafsiri yake wameiondoa ile pressure ya adhabu ile kuwaelekea viongozi ama kiongozi, sasa inakuwa ni Yanga wanachama. Sijui umenielewa?
Mimi bado siamini kwamba kama ule ni msimamo wa wanachama wote, kwa sababu wale wazee ambao wanazungumza ndo wazee wote ambao tunawakutaga pale Yanga makao makuu, kina mzee Msumi, kina nani, wote tunawakutaga pale kila siku. Yaani hata wewe sasa hivi ukitoka ukifika pale Jangwani utawakuta wamekaa pale, ndo wale wale. Unajua kuna wanachama wako mikoani, sawa eh? Kuna wanachama wako Arusha, kuna wanachama wako Mwanza, kuna wanachama wako Dodoma, kuna wanachama wako Tabora, kuna wanachama wako Kigoma huko, sawa. Hatujasikia maoni yao au mtazamo wao kwenye hili. Umenielewa vizuri? Hawa wazee ambao tunaona kila siku wako pale Jangwani, inawezekana wana interest zao wanazipambania pale kwenye klabu, kwa sababu wanashinda pale kila siku, tunawajua, ndio wako pale kila siku. Wengine ni hawa wakina Godi, kina nani ambao ni wanachama wajuzi, sio wanachama wa miaka hiyo iliyopita. Umenielewa vizuri? Sasa tunataka kuona kwanza hawa wazee wa pale Jangwani ambao wanashinda pale, ili tujue kwamba hawapiganii interest zao wao kama wale wanaoshinda, kama wale ambao wanashinda pale wanapigania interest ya klabu kwa ujumla. Waitishe mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, au waombe uongozi uitishe mkutano mkuu wa wanachama wa dharura kujadili hili. Ikitokea kwenye mkutano mkuu wote kwa pamoja wakaadhimia kupiga makofi kwamba jamani, hatuchezi dabi, kwa pamoja kwenye mkutano wa wanachama wa dharura, nitakubaliana nao kwamba huu kweli ni msimamo wa wanachama wa Young Africans. Lakini mimi siwezi kusema ni msimamo moja kwa moja wa wanachama kwa kuwasikiliza kina Mzee Msumi ambao wao wanashinda Jangwani kila siku. Yaani iwe mvua iwe jua, wao wako pale pale. Sasa je, kama wametumwa na baadhi na viongozi wa Yanga kwamba wazungumze hivyo kuwapa pressure TFF na bodi ya ligi, kama wametumwa ili kuendelea kutoa pressure kwenye mitandao ya kijamii, sisi tunajuaje? Waitishe mkutano mkuu wa dharura kwa sababu katiba inaruhusu. Waitishe mkutano mkuu wa dharura, wanachama waitwe sehemu wote, waadhimie kwa pamoja kwamba jamani, sisi kama wanachama tumekubali kwamba hatutashiriki mchezo wa dabi, lakini pia hatutashiriki labda mechi zote ambazo zinafuata za ligi kuu. Wakiitisha mkutano wa dharura wakakubaliana hivyo kwa pamoja, na mimi nitakubaliana nao. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kusema ule ni msimamo wa wanachama wote, kwa sababu watu tunaona wanazungumza ndo wale wale ambao siku zote tunaona wanapewa jezi za bure, wanasafirishwa na timu bure. Sasa inawezekana wanatumwa na watu wa juu kwamba zungumzeni hiki na hiki na hiki na hiki.
Lakini
Kwa hiyo mimi ambacho na rai yangu ni kwamba sikatai kwamba wao sio wanachama, ni wanachama, lakini klabu iitishe mkutano mkuu wa dharura ili tusikie wanachama wote wakiwa wanazungumza. Leo mkuu wa matawi wa Dodoma hatujamsikia anasema nini. Mkuu wa matawi wa Mwanza hatujamsikia anasema nini. Mkuu wa matawi wa Arusha hatujamsikia anasema nini. Kwa sababu mnavyoitisha mkutano mkuu wa dharura, manake mtachukua viongozi wa matawi kutoka kwenye kila mkoa, watakuja. Anayetoka Arusha amebeba wazo la wale watu wa Arusha wote. Anayetoka Tanga amebeba wazo la watu wa Tanga wote. Anayetoka sijui Kigoma amebeba wazo la watu wa Kigoma wote. Wakija wote kwa pamoja wakakubaliana, basi na mimi nitaungana nao mkono. Lakini kwa sasa hivi Mimi bado sina uhakika, siamini kwamba ni wanachama wote ambao hawataki kucheza mchezo wa dabi.
Sasa.